Hello, habari zenu wapendwa. Mimi niko poa, lakini kuna kitu inanisumbua sana. Yaani nimeangalia hiyo video ya Dangulo. Yaani nimeangalia hiyo video ya Dangulo kwa makini mpaka kuna kitu imekuja kwa akili yangu. Kuna kitu imekuja kwa akili yangu. By the way, huyu mtu amefanywa kama sometimes najaribu kufikiria nakosa maneno ya kuzungumza. Hawa magaidi, I'm thinking like hii Kenya yetu sasa hapa tunaishi. Yaani tumefika mahali mpaka yani unaona ni kama yule mtu mwenye anafanya kitu kizuri hii Kenya yetu. Yaani ile analysis nimeweza kuangalia, yani kila mahali popote pale, yule mtu mwenye anafanya kitu nzuri kwa watu wengine, huyo mtu kuna watu hawamtaki. Yes. Na ukiangalia si eti hata hapa kwa mtandao tu peke yake. Nimefanya hiyo analysis, nimeangalia angalia hata kwa wanasiasa. Yule mwanasiasa mwenye amewahi tokelezea akawa mzuri kwa wananchi, ana protect wananchi, anawafanyia haki yao vizuri, hata kukaa hakai, utapata amekufa. Na si Kenya peke yetu, hata Tanzania niliona walikuwa na chama mzuri sana, Magufuli, lakini hakukaa kwa muda mrefu akaenda. So I'm wondering, I've known many friends here wazuri, hakina Dangulo, Seniordave, watu wengi wazuri wanaofanya mambo mazuri. Sasa swali najiuliza, kwa nini hawa watu wamepitia wakati mgumu kama huu? Swali najiuliza ambalo hata nashindwa kabisa, nitapata majibu kutoka wapi? Yaani ukiangalia hiyo video ya Dangulo, jamaa ametandikwa ndani ya tope mercilessly. Yaani utaangalia hivi mpaka utasema unaweza ambiwa hiki kitu inafanyika hii Kenya yetu hii, ukasema hapana, kwa sababu wewe uko mahali fulani kwa nyumba umekaa umetulia vizuri, lakini huko nje kuna vituko vinavyofanyika. Kwa mfano kama zile zilifanyika hapa Shakahola, unaweza ukaelezewa ambako ukasema hizo ni story labda za kutoka mahali kwingine, but hizo vitu zinafanyika hapa hapa kwetu hapa nchini Kenya. Na nikiangalia hata hawa watu wenye wanafanya uhalifu kama huu, hawa magaidi sasa, hawa magaidi, angalia kwanza hapa kwa Seniordave, wale magaidi ambao wameshikwa kwa msitu, ukijaribu kuangalia hivi, hata ukiangalia tu uone huyu mtu anaweza akawa ako na miaka kama mingapi. Si wazee, wengi wao ni vijana vijana ambao wamekosa kazi, wamekosa mbele wala nyuma, mihadarati ndio imekuwa kipaumbele. Kukula mogoka, kukunywa pombe, kukunywa bangi, kama yule jamaa wa Seniordave yule mwenye alikuwa amesundwa ndani ya puti, mpaka anafanywa kwa kichwa hivi kwa nywele, ni bangi tu inatoka huko. We mafans, kabla sijaongea hapa, manake mimi nasikia kama nimekasirika. Yaani nimeangalia mpaka nimesema he, Mungu shuka usaidie watu wako. Kabla tujaendelea, unaangalia uja subscribe, naomba uweza kusubscribe, manake Amanya Media sisi tuko hapa tuna helping wherever ambapo tutaweza. Sisi sote ni mashabiki wa Dangulo, mashabiki wa Seniordave, wale mashabiki wa Chisaka na wengine wengi. Sasa karibu sana. Kwa yule mwenye umesubscribe, asante sana. So, ile kitu ambayo mimi nafikiria, kuna mambo kadhaa ambayo nimeyafikiria yamekuja kwa akili zangu Mpaka nikaona tukiweza fanya hivi, nakwambia hawa magaidi wataisha. Kitu ya kwanza, kama wewe ni fani wa Dangulo, kama wewe unaangalianga Dangulo, please na kuomba tuweke Dangulo kwa maombi. First of all, let's pray for Dangulo. Maana kile kitu ambacho anapitia, yani, and I'm wondering. Alafu hawa magaidi eti kwa sababu umefuatilia magaidi, magaidi wanachukua mtu wenu wanamfanya njia kama hii, alafu to make matters worse, they are recording the video. They are recording the video. Yani najaribu kufikiria ni kwa sababu labda wanasikia uchungu vile nyinyi pia hawa watu wa kufanya, hawa watu wa online akina Chisaka, akina Dangulo, Senior Dave, mnapopata hao machangiri, mnachukua video yao, mnachukua vile mumewatesa, mnachukua video vile yani chochote kile ambacho mnawafanyia, mnachukua video. Na hiyo video mnaweka kwa YouTube, kila mtu anaiona. Hii ni njia moja ya kuanika machangiri kama hawa. Majambazi sasa wameangalia wanaona, maana pia ukumbuke hawa machangiri, ile kitu nataka kukuambia kabisa, hawa machangiri kuna uwezekano hata wameoa mabibi yao nyumbani na mabibi yake ajui huyu jamaa anafanya kazi gani. Hilo nataka tuelewane vizuri ndio uweze kushika vizuri. Angalia yule jamaa mwenye alikuwa amesundwa ndani ya gari ya Senior Dave. Alikuwa anaulizwa, wewe uko na bibi? Niko na bibi na watoto. Bibi yako anajua kazi unafanya? Ajui. So wanafanya uhalifu na wako na watu wengine wanawategemea mahali fulani. Na hawataki yule mtu ambaye anamtegemea hajui anafanya kazi gani. Hiyo kitu ndio inakula hawa watu hasira zaidi. Maana mume wa expose. Hiyo tu ndio inaleta shida kwa hawa watu. I'm thinking that is why hawa watu wakisasika mtu wenu kama vile saa hii Dangulo amesikwa, na wao wana make sure wamemtreat vibaya, wamemtandika, wamemfanyia mambo ya aibu, na hawaachii hapo, wana record that video. They are recording everything ambacho wanamfanyia, alafu wanachukua hiyo video wanawatumia nyinyi. Chukua na nyinyi muone vile tumetesa mtu wenu, vile nyinyi pia mlitutesa ama mlitesa mtu wetu na mkaweka kwa mtandao. So hapa imekuwa ni game ya tit for tat. Mimi hilo ndilo naanza kuona kabisa, imekuwa ni game ya tit for tat. Ulinifanyia hivyo na mimi nikishika mtu wenu ama nikikushika wewe na kufanyia hivyo. That is why mimi ninasema hivi, machangiri kama hawa wakipatikana, magoons kama hawa wakipatikana, wacha achukuliwe na asiachiliwe kabisa. Kama ni kuuawa auawe, maana ashakuwa confirmed ni mtu mwenye amesumbua, ni mtu mwenye hana amani na watu wengine, ni mtu mwenye hataki watu wengine waishi wakiwa na amani wala furaha hata kidogo. Mbona apembelezwi? Maana ile kupembeleza hawa watu ndo inawapatia nguvu. The moment ya kisaa kupata wewe sasa, anakugeusia ile mchezo chenye ulikuwa unamfanyia anakufanyia wewe. It's better to kill that person. Maana ukisaa muua na mapema, hata kuwa hapo hakuje kukua, atakuwa ameteremuka, ameenda. Mimi naona hiyo ndio itakuwa the only medicine kwa hawa watu. Maana machangiri kama hawa wamesumbua, na hawa machangiri wako na network yenye iko very strong na wanajuana. Seriously? Mimi kwanza vile wamefanyia Dangulo sijafurahia. Mimi sijafurahia hata kidogo. Yaani I'm trying to think, imagine ndani ya tope Na upate ni kule ambako ile sehemu kuna baridi, mtu ameraswa ndani. Hey! This reminds me ile wakati Seniordave pia alikuwa ameroweshwa ndani ya maji. Yaani watu hawana huruma, mtu amefungwa gunia, amewekwa ndani ya maji. Kama huyu jamaa pia mwingine nilikuwa naona juzi. Yaani jamaa amefungwa mpaka mdomo. Oi! Kiukweli, wacha tusapoti akina Seniordave, tusapoti akina Dangulo. Wakiwa na nguvu yao, mtu akipatikana maliza yeye. Na pia hawa watu ambao ninaona wanafanya mambo ya ajabu ajabu, mitume, saidia hawa jamaa. Na wale mafanisi wengine, by the way, mimi napenda mafanisi sana. Kuna mafanisi wengine sasa hapa wataingia waseme, ah, wewe unaongea tu, mbona usiende ukasaidie? We, mimi wanashangaa sana. It's okay. Utasema na mimi nienda nisaidie. Lakini sasa hata kabla sijaenda kusaidia, maana mimi venye unaniona hivi niko mbali. Na huku mahali niko, kazi kama hiyo nikipata napiga kibarua vizuri sana. And I'm ready to help. Lakini sasa kuna watu wenye wako hapo karibu, maana hata Waswahili wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka. Iko mbali, ndio hii ni fimbo lakini iko mbali. Kuna hiyo yenye iko karibu hapo. Ndio tunaambia hiyo fimbo iko hapo karibu, iende isaidie. Kitambo tukisafikiwa sisi wenye tuko mbali, huyo mtu atakuwa ameisha. Sasa niambie, mateso kama haya Dangulo anapitia, hiyo kitandikwa kwote, niambie sasa mimi nianza kupanga kutoka huko mahali niko, nitafute fare, nianze kupanda ndio huyo mpaka Nairobi. Si hata huyo jamaa watakuwa wamemalizia, na mwenye ako hapo karibu, itakuwa rahisi sana kwa hao watu kama mitume wenye wako hapo karibu waende wasaidie huyu jamaa. Kiukweli mimi sijapenda kile amefanyiwa Dangulo. Ile kutandikwa hata mimi nimeangalia. Yaani umetolewa shati kabisa kama mwizi. Hey. Tufanye hivi mafans. My people, let's pray for Dangulo. Tumweke kwa maombi kabisa. Mungu amlinde na apate kutoka kwa hiyo kifungo. Huwa mimi ninawaambia tu, hii ni majaribu tu tunapitia. Iko siku itaisha. Lakini ikisaisha basi, nawe ukishapata kaidi kama huyo, don't have mercy. Unajua hao watu shida yao pia hawasikiangi. Ni kuangalia mtu wanamuonea huruma, eti kisa na maana wafanye uchunguzi, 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 uchunguzi. Hiyo ndio inapelekea ukisageuziwa kibao, mambo yanakaa ni kama haya. Pata huyo mtu, kama umepata magaidi watano, huwa pakisa kama mmoja mwenye atakusaidia, mwenye utaangalia uone huyu anaweza akaongea. Chukua huyo, wengine wote pyu malizia. Tusonge mbele tukiendanga. Maana hata serikali imeshindwa. Haya mambo yote yanafanyika hivi. Anyway, muwe na wakati mwema na Mungu akusaidie na akubariki wewe mtazamaji. Maana pia wewe mambo yaende vizuri bwana. Yule mwenye haja subscribe, tafadhali naomba ufanye hivyo. Tukutane kwa hiyo video nyingine.